Official, ile official yenyewe ni Amplifier on your radio. Millard Ayo hapa kama dawa kama sawa. Clouds FM ndio hapa, lakini tunasikika kutoka kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village Mikocheni. Hii ni mida ya pepa namba 2 kama dawa kama sawa.
Oh yes.
Furahia yogurt zenye ladha tofauti kwenye ujazo kadha wa kadha. Hii ni Asas, ladha ya Tanzania.
Basi sawa, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, hii ni Clouds FM Amplifier, mizinga inapigwa kutoka Dar es Salaam.
Mchezo ni.
Na sasa ni mida ya page namba 2.
Oh yeah.
Page namba 2 leo, jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia, alimetoa ufafanuzi wa tukio la kuuawa kwa mfanyabiashara aitwaye Elia Juma Msabaha mwenye umri wa miaka 27 katika kijiji cha Misiwa, kata ya Ipelele, wilaya ya Makete, mkoani Njombe. Mfanyabiashara huyo alikuwa ni mfanyabiashara wa mazao ya kilimo na makazi yake yalikuwa jijini Dar es Salaam. Tarehe 28 mwezi wa 8 aliondoka Dar na kuelekea Makete kwa ajili ya kununua mazao. Alipofika huko tarehe 29 aliuawa na mtu aitwaye Alfani John Mbilinyi ambaye anadaiwa kuwa ni dalali kwa kumpiga na kitu butu kwenye paji la uso na kisha kuchimba shimo na kumfukia nyuma ya ghala lake la kuhifadhia mazao. Mtuhumiwa Alfani Mbilinyi amekiri kwamba aliingiwa na tamaa ya pesa za marehemu kwa sababu alikuwa na madeni na marejesho benki. Hata hivyo marehemu ndo akawa amefariki. Yani huyu Elia ndo akawa amefariki na sasa ni marehemu. Alifariki kwa kupigwa risasi akijaribu kukimbia polisi. Wanasema hata hivyo huyu Alfani Mbilinyi alifariki kwa kupigwa risasi akijaribu kuwakimbia polisi.
Pia aliwaeleza askari kuwa simu ya marehemu alikwenda kuitupa Uyole na anaweza kwenda kuionesha alipoitupa. Askari wakiwa na mtuhumiwa wilaya wakiwa wanaelekea Uyole wakiwa na gari walipata pancha. Wakati wanabadilisha tairi ndipo mtuhumiwa huyo alikurupuka na kuanza kukimbia. Askari walipiga risasi hewani kumtahadharisha, lakini alikaidi.
Hiyo ni ripoti ya polisi Njombe kwenye sababu ya Amplifier page namba 2. Rest in peace.
Rest in peace. No.
Yeah.